Mimi naitwa Alto Liwolelu, afisa mwandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura jimbo la Songea mjini. Leo tupo hapa Songea Girls tunatoa mafunzo kwa maafisa wasaidizi ngazi ya kata ambao wengi ni watendaji kata ndani ya manispaa, wapo 21. Tunatoa mafunzo kwa siku mbili, tarehe 5 na tarehe 6, ambao wao tunawaivisha sasa ili tarehe 9 na 10 waje wawafundishe wale waandikishaji vituoni na watakaoendesha mashine zile za kutoa kadi za wapiga kura, ambao watakuwa takriban jumla wote ni 404 kwa vituo vyetu. Tutakuwa na vituo 160. Lakini kwenye zoezi hili la uboreshaji wa daftari kuna mambo ambayo yamekusudiwa. Kuna wale ambao hawakujiandikisha kipindi chochote cha nyuma au wamefikisha miaka 18 sasa wanaruhusiwa kujiandikisha kwenye daftari hili na watapewa kadi. Wale ambao tena watafikisha miaka 18 ifikapo Oktoba na wenyewe wataandikisha kama wapiga kura wapya. Lakini kuna wale ambao wamehama, labda alikuwa kata ya Bomba Mbili amehamia kata ya Msamala, basi ataenda kwenye kituo ambako anakaa sasa, ataonyesha kadi ile au atataja majina yake, watamtafuta kwenye mfumo, watambadilishia taarifa zake ili asome kule aliko. Wale ambao wamepoteza vitambulisho, wale ambao vitambulisho vyao vimeharibika, wale ambao wanataka kurekebisha majina yao hayakukaa vizuri au picha zao zimeharibika zionekani, wote wanaruhusiwa kwenda kurekebisha taarifa zao kwenye mfumo na kupewa vitambulisho vipya. Kwa hiyo na wale ambao labda ndugu zao walifariki wanaruhusiwa kwenda kutoa taarifa ili waweze kuondolewa kwenye mfumo. Kwa hiyo tunawahamasisha watu wote kuanzia tarehe 12 saa 2 mpaka saa 12 mpaka tarehe 18 saa 2 mpaka saa 12 tutafanya zoezi kwa siku 7. Kwa hiyo watu wote wajitokeze ili waweze kupata haki hiyo ya kuwa na kitambulisho.